Amen. Call to me and I will answer you. I will tell you marvelous and wondrous things that you could not figure out on your own. There are things you can't figure out on your own unless you involve God. Kuna vitu huwezi kajua mwenyewe unless you involve God. And that is why in the morning the teacher alisema, you're seated in your comfort zone and there are things happening in your family and you're just okay. There are things happening in your life and you're just okay. You don't know what tomorrow will bring and you're just okay. Unajua tunaichukulianga kama ni lazima ama ni kawaida Ruphie alale na amke kesho na aende kazi, apande gari, apite Thika Superhighway na afike kazi salama na jioni arudi. I might take it as normal. Until that day nitapita Thika Superhighway, gari niko ndani igongane na niokolewe, then I'll come here and testify I saw God. And that is the time I'll remember kuna kwanga na Mungu, nianze kusema thank you God. But these other days juu ni nywe kila siku, I forget to even say God guide me on my way to work and bring me back safely. And that is why anasema kwa Jeremiah, call unto me and I will show you wondrous and marvelous things, things that you're not even aware of, things you do not even know. You're going through the storm, you're not even aware of tomorrow if it will happen. Mtu ni mgonjwa kwenyu, maybe you've given up hope. Wewe ushafika mwisho ukasema huyo ni kukufa na kufa. I remember wakati wa corona, my grandmother was sick. She alikuwa mzee, mtu wa 1924, hiyo time alikuwa na miaka ngapi? Around 90, I think so, 2020. So alifika ile point amegonjeka sana, and the doctors wakasema because alikuwa afanyiwe operation na skin yake imesha, mnaitaje kwa Kijaluo? Ojony. Koro kong'ad okariw twang' dong ikikatwa itaweza kushonwa. So daktari wakasema juu colon yake ilikuwa imeblock, so the only other solution was we do an operation and do what? And sort your issue ya colon then to nini. So juu ilikuwa imejoin, haizi fanyiwa operation. So the doctors concluded hapa mali imefika hata na hiyo miaka ni wakati wake wa kuenda, wacha tu aende in peace. And they called, juu alikuwa Mkatoliki, wakaita father. I think Catholics have their last prayers for someone who's dying. Wakaita father, akapakwa ash. Unapakwa ash na uko hai. Akapakwa ash na akaachwa kwa kitanda waiting for the day of the death. And that is how she died, by the way. For us, we tried praying for us in other faiths, but I think pia ilikuwa mipango ya Mungu ama. So for them, the family, juu like sisi tulitoka kidogo kwa hiyo familia, but bado ni shosho yetu. The family already believed ishafika mwisho na hakuna any other solution, and that is how waliifungia hapo. So some of us tunaweza kuwa tulifika hapo kama shosho yangu. Ishafika hapo. You don't know if a solution will come tomorrow. But the Bible is telling us in Jeremiah 33 verses 3 that call to me and I will show you wondrous and marvelous things, things you could not figure out on your own. Vitu ambayo haungeweza kujua wewe mwenyewe, wewe kibinafsi, they must be revealed unto you through Christ. So you might think he haina solution, but the Lord has a solution. And the solution is call unto him na atakuonyesha what the solution is. Because pia anasema come to me and I will give you rest. I will give you a lighter yoke. So why should we have the Lord in the storm? Because he has promised that when we call unto him, he will be able to show us things that we do not know of, things we cannot figure out on our own. Amen?
Amen.
We will be able to overcome those challenges because he has a solution. A solution we might not know of as men just seated. As mere mortal men, we need to seek him. Amen?
Amen.
When we move to Isaiah 43:1, as I conclude, Isaiah 43:1. Isaiah 43 verses 1.
Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Verses 2.
Verses 2, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Amen. Another reason we need to have God in the storm or Jesus in the storm is because he's our creator. He knows us by name and he has ransomed us. Sisi ni wanawake. We are his children. When you create something, you have a manual for it. Sahi nikitengeneza a toy, I know every part of that toy. I know wakati inaacha kufanya kazi, what need to be done for it to work again. I know when it misbehaves, what needs to be done for it to go back in line. So in Isaiah 43:1, the Lord says, but now this is what the Lord says, He who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have summoned you by name, you are mine. When you pass through the waters, I will be with you. When you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burnt. The flames will not set you ablaze. The Lord is our creator and he knows us. He knows we'll pass through the storm, but anasema when we pass through that storm, it will not consume us, for he is with us. For he is always there. For he is always helping us. For he is always guiding us. Because he is our creator. He knows us. And he promises to be there. He's giving us a promise of sonship, that we need not to fear anything because the Lord is there with us. Yeye ni baba yetu. Yeye ni kiongozi wetu. Yeye ni muumbaji wetu. Hakuna kile ambacho kitaweza kutuumiza ama kutuangamiza na yeye yuko. Amen. That is what he says in Isaiah 43. He's telling Jacob that I will be with you. When you pass through the fire, it will not burn you. Through the waters, it will not consume you, because I am there. I will fight for you. As we conclude, let's read this parable of not the parable, Jesus calming the storm. Twende kwa Matthew 8:23, and then we conclude and pray. Matthew 8:23 to 27. Matthew 8:23 to 27.
Biblia inasema Mathayo 8 kuanzia mstari wa 23 inasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmelowa waoga enyi na imani haba?
Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamakamaka wakisema, "Huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zamtii?"
Mtu amepata kwa Kijaluo.
Muma wacho 8:23 niya, Yesu nodonjo e yie mi jopuonjrene nodhi kode. Ne ahiti malich notugore e nam mi apaka oimo yie. Yesu to noyudo nindo tere. Jopuonjre nosudo ire mochiewe, kawachone niya, "Ruoth, reswa, watho." Gimomiyo Yesu nodwokogi kopenjogi niya, "Ere gimomiyo uluor, un joma nigi yie matin-gi?" Eka noa malo mokwero ahiti kendo apaka mi nam okwe thi. Ne giwuoro giduto ka gipenjore niya, "Ng'atni en ng'at manade ma kata mana yamo gi apaka to winje awinja ni?"
Amen. Wakati we are going through the storm, we forget that we have Christ in us. Tunasahau Yesu anakuanga hapo, si ati anakuanga mbali. These disciples, they were in the boat in a journey, and they were with Christ with them. But you find when the storm comes, the storm is about to consume them. But they have Christ with them in the same boat. They have Christ with them in the same boat, and the storm is about to consume them. And instead of having that faith, they run to Christ and cry that we are drowning and we are about to die. And Christ asked them, "You people of little faith, why are you afraid?" Na Mungu anaamka and calms the storm. Many of the times tukipatikana na shida kwa maisha, tunasahau sisi ni Wakristo na tumebeba nani. Tunasahau sisi ni watoto wa nani. Tunasahau sisi mchungaji wetu ni nani. Nikisema mchungaji sisemi Pastor Justus, nasema the shepherd who is Christ Jesus. We forget the power we have within us. And instead of activating that power, we run and start crying. But the Lord is always there waiting for us to call on him. Umwite tu na ataitika and he'll calm the storm. So today it is an encouragement. Let us be people who activate that that is within us. Let us be dwellers. Let us call on God. Let us not be people who shift blame and look for excuses to just escape our situations. Christ is always present. In that time, wakati unaona ni magumu sana, unaona hapa hakuna any other way out, Christ is there. He's waiting. Anakuanga hapo amenyamaza, anawaangalia, anakuangalia, anangoja umuite. He wants to see, really, does this person believe in me? Really, does this person find their help in me? Ama huyu ni mtu atakimbia to men. Huyu ni mtu atakimbia to other people wamsaidie. Do you find, tumewekwa tuamini praying to God must be very loud and very chaotic and very, lazima ukuje hapa you patch the air when praying so that Mungu akusikie, ama ujigaragaze hapa chini utoke ukikaa vile unataka ndio Mungu akusikie. Those are just religious practices. The Lord is saying, just call on me. Uko kwa hiyo desk, vitu hazifanyi, hazisongi. Just tell God, I leave this unto you. And the Lord will do it. We have seen God come through in the smallest of things. Saa zingine uko hapo kwa kazi, uko na line, unaona line iko hapo mbele. And hauelewi kenye unafanya. Like for me, kazi tunafanya tunafaa kufanya hesabu mingi.
So nimecalculate na sielewi, niko na payslip ya customer nimecalculate na haingiani. Na customer anajua ukweli huyu madam ni kama kuna kitu haelewi yenye anafanya. And you're calculating, you're supposed to calculate ndio uweze kumwambia ataqualify loan inatoshana aje. So ukimwambia mingi, kesho ukuje umwambie kulikuwa na makosa imefanyika mahali, au qualify 20,000 na qualify 5,000. Unafikiria conversation itakuwa mzuri? Si ataenda kwa boss. So kwa hapo unapiga hesabu haingiani. Si ati haingiani juu nini, haujui kufanya. Na kuna line ya watu pale wanakuuliza, kwani umalizi? Nimekaa hapa 2 hours. Na mkubwa akisikia mtu amekaa 2 hours, that's again another problem. And it becomes a problem to you and una feel ni kama, hey, should I resign? Should I do what? And you're lacking peace. And at that time, you just need to mumble a prayer. Kidogo tu naambia Mungu nisaidie. Mimi hapa sijui. Just help me understand hii hesabu ifanyike, hii line isonge. Alafu hiyo time ndio pia shetani ako tu na mambo yake. System ina hang. Haifanyi. Unaambia customer system haifanyi, anakuambia zinakuanga hivyo hizi system zenu kila saa. Haifanyi, si ati ni uongo, haifanyi, inashinda imehang. You go inakurudisha, inakwambia exit refresh, exit refresh.